Organize the agenda to do all the things we want to. Maybe if we can have a short meeting, we can sit down to write and to ask and to point the different things.
Sure.
The goals we have for these days is a short time, but we have a lot of work to do.
Okay.
So I will be sure with you that we can do as much as possible.
Some of your questions will have answers, or they will have more questions that we can clarify. Yeah?
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Father Alex Kitwala, ni mhandisi lakini vivyo ni manager wa mradi wa ujenzi wa Kanisa Kuu la Mwanza, au kwa lugha nyingine nasema project manager. Tuko hapa kwa ajili ya interior design, jinsi ya umaliziaji wa ndani wa kanisa kuu unavyopaswa kuwa, ambao unapaswa kuendana na utamaduni wetu wa Kikristo, hasa wa Kikatoliki, Christian Art Design. Tumeshaanza awamu mbili zimeshapita, amekuja wataalamu na leo tuna wataalamu kutoka Spain, Hispania, ambao wamekuja kwa lengo hilo la interior design, wakiwa ni wataalamu wa Christian Art Design, kwamba kathedrali ndani inamalizwaje. Kumbe tuko kwa ajili ya hiyo, kuhakikisha kwamba basi mambo mawazo yetu tulionayo na mawazo yao walionayo tukiyachanga pamoja, basi tuweze kupata kitu kizuri baada ya kukamilisha ujenzi wa kanisa kuu. Awamu ya kwanza kulikuwa na mtaalamu kutoka Kenya ambaye na yeye ni mtaalamu wa interior design. Kumbe na yeye tulimpatisha, kaangalia jengo letu, akatuuliza maswali tunavyohitaji, tukamtembeza na sehemu zingine katika Jimbo Kuu la Mwanza kama sehemu maarufu ya kwenye mila na tamaduni za Kisukuma Bujora, ambapo ndio wazo kuu la kujenga kanisa jinsi inavyoonekana Msonge, walivyokuwa Wasukuma maeneo hapa, wenyeji walikuwa wanajenga nyumba hivyo. Kumbe basi na yeye anaendelea na kazi hiyo ya kutuandalia, baadaye atatuletea. Na awamu ya pili ni mtaalamu mwingine, ni architect kutoka Dar es Salaam, anaitwa Masaka. Huyu bana na yeye alipita, tulimpitisha katika jengo hili na kumpeleka sehemu hizo kama Bujora kuangalia makanisa hayo ambayo ndio asili ya wazo la kujenga kanisa la Mwanza katika mzunguko huo, kama katika mfumo wa msonge. Kumbe leo tuna wataalamu hao sasa kutoka Spain, maanake ni awamu ya tatu, grupu la tatu, na wenyewe na kazi hiyo hiyo. Tumeanza kuwapitisha katika kanisa letu, tumewapa mawazo yetu na baadaye tutapeleka Bujora, na wao wataenda kuandaa kazi ambayo sasa mwisho wa siku tutakuja kuzicombine, kuzijumulisha, fanya majumuisho ya kazi zote za wataalamu hao wote watatu na kuona sasa kwamba tunatoka na kitu gani kizuri ambacho kitaweza kumalizia kanisa letu vizuri la Jimbo Kuu la Mwanza, ili Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Pleasure to be here in this amazing place and to help with this project or this cathedral that has a lot of opportunity and is a very, very interesting architectural project.
Yes, for me it's a pleasure too. I'm an acoustic engineer. I work with Elisa, and it's a pleasure to stay in this great place. And we are thinking about different solutions, about the isolation, acoustic insulation, and the sound reinforced equipment. We have to think about this, and we have to solve different situations. And well, today is our first day, and we are thinking about this different project.